Hujambo popote pale unapotusikiliza. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia yanayokujia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikiwa sasa ni saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Mashariki, 11:30 kwa saa za Afrika ya Kati na Maziwa Makuu. Mimi ni DinaGahmanyi
Na mimi ni Roncliffe Odit.
Tulionayo katika Dira ya Dunia.
Maofisa 100 wa soka magharibi mwa Afrika na Kenya wanaswa na kamera za siri za taarifa ya uchunguzi wakipokea rushwa ya pesa taslim.
Katika hatua ambayo haikutarajiwa, Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ametangaza kwamba hatagombea tena kiti cha urais muhula wake utakapomalizika.
Na
Twibukije Abarundi n'amakungu mu kurahira uwo munsi nyene twavuze tuti
Nataka kuwakumbusha nyinyi Warundi na ulimwengu mzima, kama kiongozi wa chama hiki nataka kuwaambia Warundi na ulimwengu mzima kuwa siwezi kugeuza kauli yangu na kiapo changu.
Tutasikia kuhusu kanisa linalohudhuriwa na walevi tu nchini Afrika Kusini.
Jambo la kwanza, kuhukumu mtu ni dhambi. Ikiwa wao wakubwa wa kanisa wanaanza kutoa hukumu yao kama viongozi wa makanisa, basi hilo ni dhambi na wanakwenda moja kwa moja moto.
Na je, unafahamu uwezo wako wa kuona karibu unaweza kupunguzwa na elimu?
Tulionayo hii leo katika michezo na wachezaji nyota wa timu ya taifa ya Ureno wamekutana na rais wao wa Ureno Marcelo Rebelo de Sousa akiwahimiza vijana wake kuweka juhudi zaidi katika mashindano yanayowakabili ya kombe la dunia. Kwa hayo na mengineyo ya kimichezo, ungana nami Shedrack Mansasu muda ukiwa tayari.
Kwanza ni taarifa muhimu ya habari za dunia. Msomaji ni Shaban Ndege. Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza amesema kuwa hatawania tena kiti cha urais wakati ambapo muhula wake wa sasa utakapomalizika mwaka 2020. Odhiambo Joseph anayo maelezo zaidi.
Ametoa tangazo hilo akiwa eneo la Bugenda huko Gitega, ambapo alikuwa anaidhinisha katiba mpya nchi hiyo kuwa sheria ambayo inaongeza muhula wa uongozi wa rais kutoka miaka 5 hadi 7. Bwana Nkurunziza ambaye kwa sasa anaongoza taifa hilo kwa muhula wa tatu alitarajiwa na wengi kuwania tena kiti cha urais pindi muhula wake wa sasa utakapomalizika mwaka 2020. Kulitokea ghasia kubwa nchini humo pale alipotangaza kuwania tena kiti cha urais mwaka 2015. Mamia ya watu waliuawa na makumi kwa maelfu walitimuliwa makwao kutokana na ghasia hizo, huku baadhi yao wakikimbilia nchi jirani ya Tanzania kutafuta hifadhi za ukimbizi.
Mahakama moja nchini Sweden imemhukumu jela maisha mwanaume ambaye alikuwa akiomba hifadhi ya kuishi nchini humo kwa kosa la kuwaua watu watano kwa kuliendesha lori lililoibwa na kuwagonga watu kwenye soko moja la wazi katika mji mkuu Stockholm. Watu 10 walijeruhiwa baada ya Rakhmat Akilov kutoka Uzbekistan kulivurumisha lori hilo na kuugonga umati huo katika shambulio lililotokea mwezi Aprili mwaka jana. Mahakama hiyo imeamua kuwa tendo hilo lilikuwa sawa na shambulio la kigaidi. Wakati wa kesi hiyo, Bwana Akilov mwenye umri wa miaka 40 amesema kwamba alitaka kuwaadhibu raia wa Sweden kwa taifa lao kuhusika kwenye vita dhidi ya wanamgambo wa Islamic State. Kundi hilo la IS halikudai kuhusika na shambulio hilo. Mwanaume mmoja nchini Afrika Kusini amehukumiwa kifungo tatu cha maisha jela baada ya kuwaua wazazi wake matajiri pamoja na nduguye wa kiume kwa kuwakatakata kwa shoka. Henry Van Breda aliyekuwa na umri wa miaka 20 wakati wa mauaji hayo pia ameongezewa hukumu ya miaka 16 kwa kutishia kumuua dadake. Mwandishi wa BBC Afrika Kusini Omar Mutasa anatufahamisha zaidi.
Judge Siraj Desai wa Mahakama Kuu mjini Cape Town amemhukumu kijana Henry Van Breda mwenye umri wa miaka 23 kifungo cha maisha mara tatu na pia hukumu ya mwaka mmoja jela kukiuka na kukaidi amri ya mahakama. Hukumu ya kifungo cha maisha hapa Afrika ya Kusini huanzia miaka 25 hadi miaka 30. Jaji Desai amesema hakuna anayejua hasa kiini cha mauaji hayo isipokuwa Henry Van Breda peke yake ndiye aliyekuwa nyumbani mwaka 2015 mauaji hayo ya kinyama ya kuwakatakata kwa shoka yalivyotokea. Hapo awali mtuhumiwa Van Breda alikuwa na tabia ya kutumia madawa ya kulevya.
Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Maafisa wakuu nchini Kenya wamesema kuwa mabaki ya ndege moja ndogo iliyotoweka ikiwa angani imepatikana ndani ya msitu wa milima ya Aberdare.
Watu 10 walikuwa ndani ya ndege hiyo iliyotoweka kutoka katika mtambo wa rada dakika 80 baada ya kupaa angani kutoka Kitale magharibi mwa Kenya ikielekea jiji kuu Nairobi. Phyllis Mwatee na taarifa hiyo.
Mabaki ya ndege hiyo, mali ya kampuni ya FlySax, yalipatikana katika msitu huo wa Aberdares, yameharibika vibaya kulingana na katibu wa idara ya uchukuzi Paul Maringa. Kulingana na afisa huyo, mabaki hayo ya ndege muundo wa 208 Cessna yenye nambari ya usajili wa 5YCAC yalipatikana mwendo wa saa 12 alfajiri leo Alhamisi, kufuatia operesheni kali ya usakaji wa ardhini uliotekelezwa na wataalam wa jeshi. Kundi la waokoaji wakiwemo madaktari watakaoshirikiana na maafisa wa shirika la Msalaba Mwekundu tayari limepelekwa katika eneo hilo ili kupata maiti ya wahasiriwa. Shughuli za uokoaji zinatatizwa na ukungu pamoja na mvua kubwa inayonyesha katika eneo hilo.
Maafisa 100 wa soka magharibi mwa Afrika na Kenya wamenaswa na kamera za siri za mwandishi wa habari za uchunguzi na upekuzi wa Ghana wakipokea rushwa. Hatua hii ni sehemu ya uchunguzi wa miaka 2 uliofanywa na mwandishi huyo Anas Aremeyaw. Na raia wa Kamerun wanaozungumza lugha ya Kiingereza wamelaani vikali mipango ya nyota wa kimataifa wa soka Samuel Eto'o kuzuru eneo linalozozaniwa nchini humo. Eto'o ambaye ni balozi wa kheri njema wa Umoja wa Mataifa anajiandaa kusambaza ujumbe wa amani wa kuwashauri watoto kwenda shule katika eneo la Wakamerun wanaozungumza Kifaransa anakotoka. Hii ni BBC.
Msikilizaji, unaweza kushiriki katika matangazo haya kwa kutoa maoni yako. Tuma ujumbe mfupi wa maandishi kwa namba hii ukianza na alama ya kujumlisha 447786202005.
Naam, unaendelea kusikiliza matangazo haya ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa za habari zinasomwa naye Shaban Ndege. Mimi ni Ron Clifford, mwenzangu ni DinaGahmanyi.
Kumbuka kama kawaida, unaweza kutembelea mtandao wetu wa Facebook, hapo tafuta BBC Swahili, ututumie ujumbe kuhusiana na taarifa hizi zinazojiri katika Dira ya Dunia, hali kadhalika kuweza kupata